Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Tunaye superwoman kabisa, mgeni wetu maalum hapo. Lakini mheshimiwa diwani viti maalum namuona kwa nyuma kabisa. Tunaenda kuongoza mbele sasa ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Shinyanga na mgeni wetu maalum kabisa Dr. Flora Lauwo kutoka mkoa wa Mwanza. Namna hiyo. Lakini kwa mbali kabisa namuona mheshimiwa diwani kata ya Bugarama anaingia namna hiyo. Na kwa mbali kabisa namuona mheshimiwa diwani viti maalum mheshimiwa Nyangwema naye pia namuona.
Kuna aina mbalimbali za ndoa, lakini naweza kusema zimegawanyika katika makundi mawili: ndoa za mke mmoja na wake wengi. Ndoa ya aina ya pili ni wake wengi. Ndoa za mke mmoja ambapo wanaofunga ndoa wamekuwa wameridhia kuwa yeye mke na mume wataishi wenyewe, yaani mwanaume hataongeza mke wa mwingine. Hasa hizi ni ndoa za Kristo, zinakataza kabisa ukewenza. Kwa hiyo kama umefunga ndoa ya Kikristo kwa mujibu wa sheria za Kristo, mwanaume anatakiwa kuoa mke mmoja. Kuna ndoa za wake wengi ambao kwa mfano, kwa mujibu ya kwa mtu mwanaume akifunga ndoa ya Kiislamu anaruhusiwa kuoa wanawake mwisho wa 4, lakini kuna taratibu zake. Kwa hiyo kwa mujibu wa hivyo, kwa dini ya Kiislamu inaruhusu, lakini Kikristo inatakiwa mke mmoja. Tunaenda sawa au niko spidi? Kwa hiyo wewe kama ni mwanamke unatakiwa uheshimu ndoa yako. Ni kivipi? Wewe kama umeolewa, sheria ya ndoa inasema kama umeolewa hutakiwi kuolewa tena. Umeelewa eh? Kwa mwanamke. Umeelewa eh? Kwa mwanaume anaweza akaoa kama dini ya Kiislamu nimesema inaruhusu, lakini kwa Kikristo jamani hairuhusiwi. Hata mwanaume hatakiwi kuoa mwanamke mwingine kama yuko kwenye dini ya Kristo au amefunga kwa ile ya ndoa ya mke mmoja. Kwa hiyo ndoa iheshimike na watu wote. Ikithibitika kuwa we mwanamke umefunga ndoa na yule mwanaume yule mwingine, utamletea mwenzako matatizo. Ndio yale mambo mnakuja kufungua, yani mume wako sasa wa ndoa anakuja kufungua kesi mahakamani ya ugoni na anadai pesa nyingi, na mara nyingi ukishakuta mnaga namna, yani hilo tukio linakuwaga la aibu jamani. Kwa hiyo nasisitiza kwanza ndoa iheshimike jamani.
Shika DJ wangu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Maana NNO. Yaani labda uzee ukiutaka mwenyewe. Uzee ukiutaka, uzee ukiutaka, lakini ukijitunza vizuri inakuwaje? Sasa utakutana na mtaalamu huyo. Mwanza na mahari, ukifika Dar es Salaam poa zaidi, ukifika Arusha zaidi ya sana. Uongo? Give me five. Nakubali sana. Natumia vitu vyako mwanzo mwisho. Saluti. Tuone kazi jembe langu. Asante. Wapi Edo? Wapi Edo? Edo. Shika kwanza. Ngoja kwanza. MC.
Kina mama, nitarudi baadaye niimbe. Sasa hivi nitaimba nyimbo moja tu. DJ, naomba wimbo unaitwa Dawa, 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 Dawa.
Safi Edo. Mlete. Mlete show yake, mlete na show.
Je, weza
Huyu alonitenda huyu alisemaga mina eti laidai, akaja nivunja moyo, nikajuaga mapenzi kizaizai, moyo nanikera ukisema tekilize, akili unaichanganya, umeacha madera nigawa niuze, moyo naniuma sana, umeniacha mina haya, ona penzi lako linapwaya, umenifanyia vibaya, nikikutazama unaona haya, usiku silali kazini na koroma, umeziteka hisia na kuwaza wewe wala si wazi korona, ukweli mimi nakwambia, nani anipe medicine, unaniita chao, umenifanya dustbin,
Wakati huo usipoe, usipoe. Shosho.
nani anipe dawa,
Tuone.
Jele safi.
naona umeshinda we bingwa, ila kumbuka kutumia kinga. Let me be humble, na kwako nishaweka dimba, weni wapata mandinga.
Ni uwezo wa akili na ubunifu wa mtu kutambua fursa, kuiendea fursa, kujipangia mkakati fursa na hatimaye kuthubutu kuweka katika uhalisia, yaani kuzalisha bidhaa yenyewe ambayo ni kama karanga umeizalisha bidhaa yenyewe, na mwisho kabisa kutafuta soko na kuifanya itambulike na watumiaji. Huo ndio ujasiriamali. Kuwa nimeanza bidhaa yangu, nimeitengeneza, nimemaliza kuitengeneza, nimetafuta fursa kuwa nitaiuza wapi, nimemaliza kuiuza, nimemaliza kwa kupata soko na kufanya itambulike. Kwa ufupi, nitakueleza sifa za mjasiriamali ni zipi. Moja, awe na uwezo wa kiakili kumpelekea sehemu moja kwenda nyingine. Malengo yaliyonyooka, kwa hii bidhaa ninatoka nayo Kakola, lakini itatambulika mpaka lini? Siri ya biashara. Watu wote wanaofanya biashara duniani wanafanikiwa. Si kwamba ile biashara atatapanya tu, kuna siri muhimu ya biashara itakayokutoa sehemu moja kwenda nyingine. Mtu anaweza kuambia mimi hii asali yangu ninaweka tangawizi peke yake, Lakini wewe unakwenda unakurupuka unaweka tangawizi, lakini yeye anaweka tangawizi, anaweka pilipili mtama, anaweka na karafuu, inakuwa na nani na shughuli nyingine. Wewe unakwenda kuiga, unakuwa huwezi. Lakini ili watumiaji wakuelewe na soko lako liende, lazima uwe na siri ya biashara, mahusiano kutoka kwa wafanyakazi wanaokusaidia kufanya ile kazi mpaka kwa wateja, lugha nzuri na kuweza kupeleka mbali biashara. Namba 5, uwezo wa kuwasiliana. Huwezi kuwa na biashara huna uwezo wa kuwasiliana, hiyo biashara haitokaa ifike mbali. Nyingine, ujuzi na ufundi. Ukianza kutengeneza leo batiki, una kiwanda chako, si lazima ile batiki iwe kila siku inatengenezewa kotoni tu. Utabadilisha batiki itatengenezewa tetroni na kingine na kingine.
Zungumzia ni na nalisisitiza sana kwa sababu sisi ni kina mama, sisi ni wanawake, swala la malezi. Malezi nitazungumza katika nyanja moja. Kina mama tumekuwa, nadhani mama yangu hapa amekuja akaelezea swala la ujasiriamali, amezungumzia swala la kina mama tujishughulishe. Lakini kina mama tumekuwa tukijisahau. Tumekuwa tukijisahau kwa namna moja kwamba tunasahau hata kuangalia watoto wetu katika familia. Mimi nimekuwa nikizunguka sana kwenye shule mbalimbali, napokea kesi mbalimbali, watoto wanafanyiwa matendo ya kikatili mengi, inasikitisha. Sasa mimi kama binti, mimi kama mama nijae, nikiona matukio kama yale inanisikitisha. Na nakuja kugundua kwamba kina mama tuko busy na kucheza, wanasema kukopa na kukopeshana. Kina mama vijijini kule wako busy kwenda kulima, lakini hatuangalii sasa mtoto anaporudi nyumbani tunaongea naye vipi? Uhusiano kati ya mama na mtoto upo? Kwa sababu moja, najua kina mama tukizungumza tunajua kwamba baba mara nyingi kwamba baba yeye, si tunajua kwamba mama ndo mama wa familia. Tuseme wanasema siku hizi kwamba baba ni kichwa wa familia, lakini mimi nazungumza mama ndo kichwa wa familia, kwa sababu mama ndo unatakiwa uangalie mwanao anapotoka shuleni, muulize umesoma nini, mwanangu umekutana na nini. Lakini sasa kina mama wamekuwa mtoto akirudi tena, kina mama wengine sasa akifika mtoto nyumbani, badala hata hamuulize kwamba shuleni ilikuwaje. Tunajua mazingira ya shuleni, tunajua mazingira ya miji yetu vijijini, watoto wanatoka sehemu mbali kwenda shuleni, pale katikati wamekutana na nini? Sasa mama badala ya kumuuliza mwanao shuleni ilikuwaje au kwa njiani imekuwaje, ukimaliza kuvua nguo kuna vyombo vinakusubiri. Kina mama ndio imekuwa tabia. Tunashindwa sasa kuwauliza watoto wetu kwamba nini wamekutana nacho, lakini watoto wamekuwa wakifanyiwa matendo maovu mabaya, hasa hasa matendo ya ulawiti. Hili limekuwa janga kubwa sana hasa kwa watoto. Kwa hiyo kina mama, napenda kuwakumbusha kwamba kuna madhara mengi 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 yanayotokea kutokana na vitendo vya kikatili. Kwa hiyo ningependa kuwakumbusha jamani, kina mama tufanye kazi, tujishughulishe. Kina mama tunatakiwa tufanye vitu kama hivi, lakini tukumbuke kuwalea watoto wetu, tukumbuke kukaa na watoto wetu, hasa watoto wa kike. Muulize, weka uhusiano mzuri kati ya wewe na mwanao. Ukiweka uhusiano mzuri kati ya wewe na mtoto, mtoto atakuwa na ule moyo, atakuwa hata na ule ukweli wa kukuambia mama, kuna jambo moja limetokea, mama, kuna kitu fulani, mama usiwe mkali, japokuwa ndio weka mipaka. Nadhani kwa pointi hiyo nimeeleweka.
Tuko tayari kwa mgeni wetu maalum kutoka Mwanza? Tuko tayari. Wapi makofi mengi na vigelegele tafadhali? Makofi mengi na vigelegele. Yeah. Kwani wamama kuna nini? Haijatosha makofi na vigelegele. Wapi makofi mengi na vigelegele kutoka kwa mgeni wetu kutoka Mwanza? Hivi unajua alitakiwa kwenda South Africa akakanseli kwa ajili ya watu wa Kakola. Piga makofi na vigelegele tafadhali. Piga makofi na vigelegele tafadhali. Aha. Wewe.
Alafu watashindwa kusikiliza vizuri. Na mimi sitaki mtoke jasho, si ndio? Mmependeza sana. Yaani wakati nimekaa pale kuna mtu amenitumia message akaniuliza vipi huko Kakola? Wanaelewa? Nikamwambia wamependeza ni noma na nusu. Kwa hiyo mmependeza sana, lakini naomba niseme hakuna aliyenizidi, labda mheshimiwa. Mheshimiwa ndo kanizidi. Unajua usipojisifia ukasubiri, utasubiri sana.